Ukatili humwathiri mtu anayefanyiwa kiakili ama kimwili. Anaweza akawa mwanaume ama mwanamke, huku watoto wakiwa katika hatari zaidi katika kuathiriwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wadau wa masuala ya jinsia wanashauri wazazi na walezi kuwa walinzi wa watoto kama njia kuu ya kuwakomboa na vitendo vya ukeketaji, kubakwa na vinginevyo ambavyo vimekuwa vikiongezeka kila kukicha. Tuungane kupinga aina zote za ukatili kwa wanawake na watoto ambazo hazina tija.
Asante mtazamaji kuchagua EATV kuwa kituo chako bora cha matangazo, na asante kuangalia habari zetu. Hivi sasa ni mjadala. Naitwa Belinda Semtandi, mgeni wangu ni Joyce Siwale, yeye ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam, na zaidi tukiangalia udhibiti wa vitendo vya ukatili wa kijinsia tukiwa katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini ndani ya watoto kuna watoto wa kiume pia. Kwa hiyo niko naye hapa kama afisa ustawi, nafasi zao katika ngazi ya wilaya, ngazi za mikoa, akishirikiana na wenzie wanafanyaje kazi, ndiko tunakoripoti tukipata matatizo haya ya ukatili wa kijinsia pia. Karibu sana.
Asante sana.
Ya. Na ukiwa unatokea Ilala, hali halisi katika hizi siku 16 za ukatili wa kijinsia tunajua mnazunguka, umeiona iko katika kiwango kipi ambako maafisa ustawi mkajiona mna kazi nyingine ya ziada zaidi?
Sawa. Kwa sasa hivi tunaona kabisa tuna kazi ya ziada, na hii baada ya kuwa imeshazinduliwa na waziri wetu wa afya tu, na sisi tuliweza kuchukua hatua kwa sababu ni moja ya majukumu ambayo yanatuhusu. Tunapaswa sisi kuhakikisha kwamba jamii sasa inapata uelewa kuhusiana na masuala mazima ya ukatili. Kwa hiyo kama manispaa Ilala tuliweza kuwaelekeza maafisa wetu ambao wako kwenye ngazi za kata kuweza kushirikiana kwa pamoja na wadau ambao wako katika hizo kata, wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao kufanya kazi kila siku, pamoja na wasaidizi wetu wa ustawi wa jamii wanaitwa PSW, pamoja na watoa huduma za jamii wanaitwa CCW, kuhakikisha kwamba wanashirikiana pamoja kufanya kazi na wale pararigo kule kwenye maeneo yao ili kusudi elimu iwafikie jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wameweza kufanya kazi na mpaka sasa hivi wanaendelea kutoa elimu kwenye hayo maeneo, na pia vile vile tuliwaelekeza waweze kuazimisha kwa kadri ambavyo wamejipanga. Kwa hiyo kikata wameazimisha na bado wanaendelea. Kama jana tulikuwa tuna Kivule, walikuwa wana jukwaa la kuweza kuwasilisha ujumbe unaowafikia wananchi, na jana pia Kipunguni walifanya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wasichana wanaofanya kazi za ndani, lakini pia leo tena Kipunguni wanaendelea, na Jumamosi Kitunda pia watakuwa na jukwaa ambalo linakusanya zaidi ya watu 500. Kwa hiyo wote niliotaja matukio ya jana na yanayoendelea leo ni ya kukusanya wananchi kiujumla. Ingawa bado na kazi inaendelea kufanyika kwenye maeneo yetu, kuna wako ambao wametoa elimu kwenye mashule, elimu inaendelea kufanyika. Na mwisho kabisa tarehe 10 sisi sasa kama wilaya tutaungana na zile kata zote 36, tutakutana katika viwanja vya Kitunda shule ya msingi kwa ajili sasa kuhakikisha kwamba kama wilaya kiujumla tuweze kusema kwamba tumefanya nini katika hizi siku 16 na tumefikisha ujumbe kwa kiasi gani kwenye jamii.
Okay. Okay. Kwangu mimi siku 16 zitaisha, lakini ukatili wa vitendo vya ukatili kijinsia vinaendelea.
Ndio.
Kwa maafisa ustawi wa jamii, kwa hicho ulichokisema ni kizuri, lakini kwenu nyinyi kwa kazi za kila siku ili kubaini watendaji wa makosa haya na hasa kwa watoto na wanawake,
Ndio.
mmejipangaje hapo, kimkakati chenu kikoje?
Sawa. Shughuli za kawaida ambazo tunazifanya kama maafisa wa jamii ni kuhakikisha kwamba tunapokea taarifa zozote zinazohusiana na masuala ya ukatili, ambapo ni kumlinda mtoto ama mwanamke ama mtu yeyote ambaye ameonekana anataka kufanyiwa ukatili, na pia vile vile kupokea pale ambapo ukatili umetokea. Hilo ni jukumu letu ambalo sisi tutapokea na ndio mhusika mkuu, na kuhakikisha kwamba aliyefanyiwa ukatili taarifa zinafika katika dawati la jinsia la polisi, kwa sababu ndio lenye mamlaka sasa ya kuendelea kufanya kazi, na kuhakikisha kwamba anapokelewa kikamilifu na anapewa ile PF3 kwa ajili ya kuendelea kupata huduma iwapo sasa inahitajika kufika kituo cha afya kulingana na aina ya ukatili ambao ameupata, na kuhakikisha kwamba yule ambaye amefanyiwa ukatili kwenye hatua zote ambazo anapata huduma zimeenda sawa sawa. Kwa hiyo utapata taarifa kwamba polisi ameshafika, utapata taarifa ameenda hospitali, na utapata taarifa kwamba tayari sasa PF3 imerudi, na kwa ajili ya kusubiri sasa jeshi la polisi liendelee na kazi yake kuona sasa linapeleka kwa mwendesha mashtaka na shauri linaingia mahakamani. Kwa bado pia tunaendelea kuwafuatilia wateja, kwa sababu mteja mwingine anakuwa hajui taratibu za kule mahakamani, kwa hiyo anaweza kaona labda saa nyingine haki haitendeki au kweli jambo lake likawa linachelewa. Kwa hiyo wakati mwingine tunashirikiana na maafisa wetu ambao wako kwenye maeneo, kwenye mahakama, pia wanatoa ushirikiano. Kwa hiyo ndio majukumu yetu makubwa.
Na kubwa zaidi sasa katika kutoa hiyo huduma, kuangalia muhanga pale ambapo amefanyiwa ukatili ni namna gani anaweza sasa akapata hifadhi. Inategemea na ukatili uliofanyika. Mfano, mtoto amefanyiwa ukatili ndani ya familia, yule aliyemfanyia ukatili yuko pale na au tayari ile familia imeshaingia mgogoro, namna gani huyu anapata hifadhi ili kusudi awe salama. Hilo ni moja la jukumu letu kubwa kama maafisa ustawi.
Okay. Na kwa wilaya Ilala, kuna wakati hivi nilikuwa nafanya kazi ya masuala ya ukatili wa kijinsia katika wilaya Ilala.
Ndio.
Ikagundulika kuna baadhi ya maeneo ukatili huko sana, na hasa huko ulikokutaja Kivule, Chanika, simulizi hali halisi ya matukio ya ukatili na hasa kwa watoto.
Yes.
Sasa hivi tunajua ulawiti huko sana. Wamama wa kambo kutesa sio sana kwa sababu jamii inainuka sana kwa mara moja.
Sio sana. Imeanza kupata uelewa, yes.
Yes, lakini vitendo vya ukatili wa ngono imeonekana ni vimeshamiri kwa watoto wote wa kiume na wa kike. Hili liko vipi katika wilaya Ilala na udhibiti wake unafikiri uweje?
Ni kweli hilo lipo kwamba masuala ya ukatili sana sana yanawagusa watoto. Hata kitakwimu pale ambapo tunakuwa tumetoa huduma tunaona kabisa kwamba watoto inazidi kuliko wakubwa, na wakubwa ziko zinazozidi. Mfano ukatili wa kisaikolojia pia wakubwa wanaopata kwa sababu ya masuala ya ndoa na mambo mengine ya kimahusiano. Lakini kwa watoto masuala ya ubakaji na ulawiti yapo, na pia tukichukua hatua, na ndio maana tukasema katika hizi siku 16 ambazo Mheshimiwa Waziri amezizindua tuzitumie kikamilifu kuhakikisha huu ujumbe unafika ili kusudi tuweze kuwalinda hawa watoto. Na kikubwa kutoa elimu kwenye jamii, maanake malezi nao ni sehemu ya msingi. Unakuta watoto wengine ambao kweli wanafanyiwa ukatili ni wale ambao hawakupata ulinzi na usalama wa kutosha. Kwa sababu ili kusudi kila mmoja au kila mzazi au mlezi ajue wajibu wake wa kumlinda mtoto katika mazingira yote yanamhusu mtoto. Na tunajua, tunatambua kuna wengine mashuleni, basi tuhakikishe kwamba tunakuwa na ufuatiliaji mzuri kati ya mzazi na walimu ama mzazi na namna ambavyo mtoto anasafirishwa. Maanake hata namna ya kuwasafirisha watoto kwa kutumia magari pia ni lazima uwe kama mzazi au mlezi uweze kujua na muda gani unao kwa ajili ya kujua masuala ya mtoto. Maanake tunakuwa tuko busy sana na kazi, tunaondoka saa 11 tunarudi saa 4 usiku, saa 5, hatuna taarifa za mtoto. Basi katika malezi tupate nafasi at least ya kuwa tunaongea na mtoto na kuwahudumia wakati mwingine, kwa sababu wengi wanaofanyiwa ukatili watoto wadogo hauwezi kuwagundua mpaka uwe umemgusa au kuwe kuna dalili ya kuonyesha kwamba kuna mtu amekuwa naye karibu ndio amegundua. Kusema inakuwa ngumu kwa sababu ya ule utoto walionao.
Okay, kwa familia ambao wazazi sasa hivi maisha yamekuwa yana mikiki mikiki, na hapa jijini la Dar es Salaam foleni, unaweza ukasema uniwahi nyumbani, unafika unakuta mtoto amelala. Watoto wenyewe, na hasa umesema mashuleni, nikikusikia kwamba mnapita mashuleni pia, watoto wenyewe mnawapa elimu ya aina gani ambayo ya utambuzi, wawe huru wanapotaka, wanapofanyiwa ama baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili waweze kujieleza?
Sawa, kwenye watoto tunapowagusa watoto, tunawagusa watoto kupitia zile clubs ambazo ziko kwenye mashule.
Okay.
Tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Wako wadau ambao wana clubs, wameunda clubs kule kushirikiana na manispaa kwenye mashule. Kwa hiyo ujumbe unafikia kupitia zile clubs. Kwa mtoto mmoja mmoja katika majamii ambayo tuliopo ni ngumu sana kuwafikia, lakini tunajitahidi sana kwa hizi daycare center zetu ambazo zinakuwa ndani ya halmashauri zetu kwenda kuendelea kuwasisitiza kwamba wahakikishe na wao wawe walinzi wa watoto, kwa maana ya kwamba waendelee kuwa na uangalizi mzuri, kuwa na mahusiano mazuri kati ya mzazi na mtoto. Maana mwalimu yule wa daycare anaweza akagundua mtoto kafanyiwa ukatili. Kwa hiyo pia tunawapa elimu hiyo wamiliki wa daycare na pia vile vile wamiliki wa makao waweze kupata hii elimu ya ukatili, kwa sababu hata kule pia mtoto anaweza kufanyiwa ukatili.
Okay. Kwa kifupi sana, takwimu zikoje wilaya ya Ilala kwa watoto na hasa katika matukio ya kingono zaidi waliofanya watoto?
Ya kitakwimu sitaweza kusema kitakwimu kwa sababu huwa inapanda na kushuka kutegemeana na hali iliyojitokeza.
Okay. Kwa mwaka huu mpaka huu muda tuliopo kwa mwaka huu labda matukio mangapi
Yaani kwa mwaka huu ulioanza matukio si mengi sana, ila siwezi sio mengi sana kama wakati hapa wa nyuma kidogo.
yaliyoripotiwa
Ingawa tunasema kwamba sio kwamba hali ni shwari sana, hapana. Tunahitaji nguvu ya ziada kuhakikisha kwamba haya masuala ya ukatili yanapungua. Na kama hivi tunavyoendelea kuongea sana, kutumia pia na kukemea, kuongea vyombo vya habari namna hii, inasaidia ujumbe kufikia watu kuona umuhimu wa hilo.
na kukemea? Watu wazima tuwe walinzi wa watoto.
Yes.
Nikushukuru sana afisa ustawi wa jamii manispaa ya Ilala Joyce Siwale Kwa kufika katika kipindi na asante mtazamaji. Kumbuka hizi siku 16 ni jasi tumeweka kukumbushana tu, lakini kila siku mzazi mlezi, kila mwanajamii anapaswa kuwa mlinzi wa mtoto, anapaswa kuwa mlinzi wa mtu mwingine, na ulinzi wako pia ni wa thamani sana. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.